Lakini mimi yote hayo, hiyo ujinga wake katika kitu ambacho nimesema lazima nitakuja kulisema ni kudharau dini yangu kisa udisi wake. Hilo siwezi. Niko tayari kufa, niko tayari kwenda jela, niko tayari kupigwa risasi hadharani kutetea Uislamu wangu. Nichezee katika maeneo yote, usinichezee katika imani ya dini yangu. Hivyo hivyo kwa mtu yoyote hapa hawezi kubali kuchezewa katika imani ya dini yake. Mnamuona sana Mheshimiwa Rais, juzi umesema jambo kubwa kuhusu mtu aliochana kitabu cha Mwenyezi Mungu Qurani. Naomba katika hili, na naomba na Waislamu wote wa nchi nzima wote katika hili tusimame pamoja, haijalishi uyanga wako wala usimba. Kudharau kazi ya mwalimu wa madrasa ni kudharau Uislamu. Kuonyesha elimu ya madrasa haina faida yoyote, kuonyesha mwalimu wa madrasa ni takataka, kuonyesha mwalimu wa madrasa si lolote si chochote, kwa kujitapa wewe na masters. Huo ualimu wa madrasa wa kunikashifu nao mimi ndio umenifanya niwe haji hapa. Wao na mamasters yao wachanganye na madigrii yao, nani anayeniweza? Wameacha legacy gani Yanga? Wameisaidiaje klabu yao? Mimi leo nikisema kauli yangu inafika, wana Simba wananisikia. Twendeni uwanjani, tunajaza uwanja. Nimefanya hivyo mara kadhaa. Leo nimeongoza idara ya habari na mawasiliano. Social media accounts za Simba hazifanani na za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kakaa pale afisa habari wa Yanga hakujaza hata nusu mechi moja, yani kujaza uwanja zaidi ya mechi ya bure Yanga TP Mazembe. Yani wewe unajisifu kabisa eti mimi nilikuwa nawaita matopeni, ndio legacy uliyoiacha Yanga Afrika. Sasa anichezee huku kwenye dini yangu wasiniguse. Walimu wa madrasa nina fahari nao. Yes, nimefundisha watoto Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, nimefundisha imani ya dini yao, kwangu ni proud, najivunia hilo. Unataka nifundishe kucheza kibao kata? Na wako watu wanashangilia tu. Kakaa na yule mwingine pale, makamu mwenyekiti anashangilia, inatukanwa dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu. Ukisema anajua nini zaidi ya mwalimu wa madrasa, walimu wa madrasa ndio walimu wa madrasa. Unawadharau walimu wa madrasa. Wale walimu wa madrasa kule Arumeru wanafanyaje sasa hivi, wanajisikiaje? Hebu fikiri, wanajisikiaje wale walimu wa madrasa pale Arumeru? Walimu wa madrasa nchi nzima wanajisikiaje? Unawaambia nini hawa watoto wasisome elimu ya madrasa? Haina maana? Rais, itafika mahali kuna siku nitashindwa, mimi binadamu, nitajibu. Sitajali cheo kile tena chake, nitajibu. Sababu sikaja huko kwenye mpira na ananitukana, sitaacha kuna siku. Sababu mimi binadamu vile vile, na hasa uniguse katika eneo lolote, usiniguse kwenye dini yangu. Hivyo hivyo kwa mtu yote asiguswe kwenye dini yake hapa. Iwe Mkristo, uwe huna dini, usiguse kwenye imani yako. Nisichezee kwenye dini yangu. Naweza nikawa na muasi Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu ni thabiti. Unanitukana mtu msukule, we DC, hivi mimi nikitoa matusi kweli itawezekana? Anamweka katika engo gani mamlaka zake mamlaka za uteuzi? Yaani kabisa mnampa mtu platform ya kuja klabu Yanga aje kutukana watu kisa tu haji huyu Mungu kampa tu. Unajua wao sasa hivi nini kinachowapa tabu? Wale wasemaji wote ni choyo, chuki, wana choyo na chuki, hasadi. Wamekaa pale kakaa miaka yote hajawahi hata kupata tangazo la kutangaza vijiti vya meno, hata la kutangaza vijiti vya meno. Lakini mi brand ambassador makampuni kama 10, watakosa kunionea choyo? Watakosa kuwa na jealous? Uwezo wao ni mdogo, yani wale wote kikundi chao wale wote uwezo wao hafikii hata robo. Ni mwalimu wa madrasa mimi, wao na madigrii yao hata robo wanifikii. Hawajui football, hawana historia ya club. Wamuulize pale hivi, waanza kataja wale Fumo Felician alikuwa mchezaji Yanga mwaka gani? Nisende mbali miaka 80, nimtajie Fumo tu. Hivi wale wasemaji wa Yanga ukimuuliza kuna mtu anamjua hata Msonga Rashid pale?
Wale pale hivi unawezaje kwa msemaji hujui klabu yako? Hiyo ndio tabu. Mimi naijua my team, my club, historia yake, najua football ya Tanzania. Wana jealous, wana roho mbaya, wana chuki. Unashindana na mtu alipoa na Mungu. Hivi unatoka huko DC unakuja kumtukana Haji kweli? Guys, mimi sitaki kusema mengi, lakini natarajia kwamba itakuwa mwisho. Akirudia, sio mkuu wa wilaya yoyote kuntukana kwa sababu ya cheo chako, sikuachi. Natarajia serikali itasema jambo. Mimi siwezi kudhalilishwa, mimi sio msukule. Mimi mbona siwatukanii mama zao, siwatukanii mambo yao, siwatukanii vitu vyao? Sababu mkuu wa wilaya tukuogope? Yaani mkuu wa wilaya wapi? Hivyo kwa wilaya wote nchi nzima ungekuwa wanatukana watu. Hivi mshakusikia mkuu wa wilaya yote kama mtu msukule au kadhalilisha dini ni yetu? Kwa hiyo peke yake ndio mkuu wa wilaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.